So touching moments ambazo tutakuwa nazo 2025. Kwanza Yesu ataichukua miji mingi. Alafu kutakuwa na competition kubwa sana ya vyama na chama mojawapo kitafika mwisho. Okay, sijasema upinzani wala CCM, lakini kuna kitu ambacho kinakuja. Lakini kutakuwa na vurugu nyingi sana za kisiasa Uganda, nchi ya Uganda hiyo mbele. Kwa sababu watainuka wapinzani watatu, wataanza kugombana na Museveni. Na watakuwa na influence kwa sababu ni kama watu wamechoka. Lakini kutakuwa na neema ya ujio wa Yesu. Kuna baadhi ya watu ambao ni bishop, apostles watatembelewa na Yesu, atawajia, wataondoka. Na kutakuwa na neema ya ujio wa Yesu wa kuwainua watu wengine ambao movement yao haitakuwa sana kwenye prosperity unayoisikia. Movement yao itakuwa war. Hatua zao zitakuwa vita. Na itakuwa hivi, watakuwa ni watu wenye uso mkali sana. Watamtangulia kila mtu anayewapinga. Sijui kama naeleweka. Yaani watamtangulia kila mtu ambaye atakuwa kinyume nao. Kwa lugha nyingine, influence na authority yao itakuwa zaidi ya mamlaka zilizopo. Watakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengi miaka mingi hawakuvifanya. Kwa sababu niliona ujio wa Yesu mashuleni, ujio wa Yesu kwenye makanisa, na ujio wa Yesu kwenye nyumba za Kiislamu, nyumba za Kiislamu. Waislamu wengi wataanza kutokewa na Yesu na wataokoka supernaturally, kwa namna ya ajabu. Kutakuwa na neema ya miamba wengine kama hawa wapendwa waliozoea wokovu, Yesu akiwabembeleza atawaacha. Ndio yeye anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho wa kwanza. Pokea neema ya kuingia kwenye jeshi la Mungu 2025. Tayari maandalizi yameanza, lakini yako kwenye kiwango kidogo. Bwana alikuwa ananiambia separate yourself and tell my people to be separated. They have to set apart for me. Kuna consecration, kuna namna ya utakaso mzito ambao vitu vingine ambao tulivifanya hatutavifanya tena. Namna ambavyo tulikaa hatutakaa tena. Wakati kuna demonic revival ya ngono na mjadhari na roho, ndivyo kutakuwa na uamsho wa Roho wa Mungu wa mapenzi ya ndani sana, mapenzi ya ndani sana ya watu na Mungu, ambayo yatatokea kwa wanawake ambao wanajitoa sana kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu. Ninaona wanasiasa wanagawana mkate, wanaanza kuchapika ule mkate. Kuna vitu ambavyo waombeeni watu wanaofanya siasa. Kwa sababu wakati wa kampeni kuna siri nyingi zimefichuka, wengine wataanza kuzifichua kinyume na watawala, ili wape wakati mgumu sana wa kupata nafasi tena.
Maana wengine wamemeza mali ila watayatapika. Watayatapika. Kuna tukio la mwisho bado la maafa kabla mwaka hujaisha, litakuja kwenye nchi hii. Lakini linawinda sana huku tuliko kanda ya ziwa. Nyosha mkono juu, pokea roho ya unabii, uelewe ninachokisema. Na wewe ukapata unabii kwa ajili ya familia yako na kwa ajili yako mwenyewe. Mungu aanze kuongea kwa maono, kwa ndoto, kwa sauti, kwa signal. Mungu akakuinulia marafiki wanaweza kuona vitu vyako. Bwana akakupe company, prophetic company, akakupe wana wa manabii, utoke kwenye wana wa wachawi ndani ya makanisa haya. In the mighty name of Jesus.